Nyie kama wakuu wa wilaya ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais kwenye maeneo yenu, ni wawakilishi wa yale ambayo Mheshimiwa Rais anataka kuyaona chini kote, anatarajia kuyaona kupitia kwako. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, tunawapenda sana, tunawaheshimu sana kwa sababu mna mchango mkubwa. Nenda msimamie ajenda za kitaifa. Moja, mapambano dhidi ya rushwa. Wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, nenda msimamie wale wala rushwa wote kwenye eneo lile, mshughulike nao na mfuatilie ile mianya ya rushwa izibwe, na mjiridhishe kwenye wilaya yako yenye halmashauri moja, mbili, tatu, hakuna shughuli inayofanyika pale kwa rushwa. Rushwa msipokemea itazagaa. Mapambano ni endelevu, na mmemsikia mara kadhaa hata rais wetu anasema simamieni mali na fedha za serikali na watu wafanye kazi kwa uadilifu, huduma wananchi wazipate bila ya kudaiwa fedha ya ziada, rushwa. Na watu wasitengeneze mianya ya kuwalazimisha wananchi waje kutengeneza rushwa. Kwa mfano, mwananchi anakuja ofisini, ametoka kijijini, ana shida ya ardhi, kuna mgogoro wake huko, anataka ardhi, anakuja hapa anasema njoo kesho. Afisa ardhi kweli, mwananchi huyu ametoka huko, unaambia arudi tena kesho. Huu unakosa majibu leo. Anakuja kesho, unajua umekuja saizi, saizi ndio nilikuwa naondoka, njoo kesho. Huo ni ujanja wa kutaka kutulizwa tu bwana, basi nimalizie kwanza na nini, unajua. Sasa vitu kama hivyo visikubalike kwenye maeneo yetu. Wewe kama mkuu wa wilaya kasimamie kudhibiti vitendo vya ukatili wa wanawake na watoto kwenye maeneo yetu. Kuna maeneo mengine utamaduni wake unapelekea haya ya unyanyasaji wa kijinsia watoto na wanawake. Nyie mtaona namna ya kuyahendo. Muhimu ni kusimamia sheria. Na waambieni kabla ya kupitia mikutano yenu, nenda mkasimamie uimarishaji wa uoto wa asili, mazingira. Tangazeni mapambano dhidi ya wanaoharibu mazingira. Watu wanakata misitu hovyo bila utaratibu. Na pale tuna taasisi inayosimamia misitu, lazima ishiriki katika kuhakikisha inalinda na kutoa maelekezo. Mkuu wa wilaya, jiridhishe hayo maelekezo yanawafikia wananchi. Na pale ambapo kuna uharibifu wa mazingira, vyanzo vya maji, tatizo kubwa la kuharibu vyanzo vya maji lazima lisimamiwe. Ili mradi tumekubali kuteuliwa, tumeapa na tunafanya kazi, lazima tuwajibike. Ni muhimu kufuatilia maagizo ya mamlaka, maelekezo ya mamlaka, lakini pia kutekeleza yale yaliyo kwenye ilani kwa kuhusisha na maelekezo ya mamlaka. Lakini pia huko mpango wa maendeleo ambao umeandaliwa ndani ya serikali na wenyewe una maelekezo yake. Haya yote haya lazima myazingatie.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.